Mwanasiasa mkongwe nchini Augustino Lyatonga Mrema ameusifu mradi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge na kusema ni mradi unaoonekana na wenye tija kwa taifa na utasaidia nchi yetu kupiga hatua kimaendeleo pindi utakapokamilika hapo Novemba mwakani kwa awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro, ambapo ujenzi wa mradi huo hadi hivi sasa umefikia asilimia 39. Mrema ameyasema hayo mara baada ya kuutembelea mradi huo akiwa katika makao makuu ya shirika la reli nchini. Mrema alipokea taarifa fupi ya maendeleo ya ujenzi wa mradi huo kutoka kwa wahandisi wetu na kisha kuanza ziara iliyoanzia kilomita 0 mahali ambapo patajengwa stesheni kuu ya Dar es Salaam na kuishia kwenye kiwanda cha utengenezaji wa mataruma ya zege kilichopo kwenye kambi ya Soga Kibaha mkoani Pwani. Mara baada ya ziara hiyo, mwanasiasa huyo mkongwe nchini anasemaje kwa kile alichokiona?
Kwa hiyo ni kweli reli itajengwa, nilivyoona kuanzia Dar es Salaam mpaka hapa Soga nilikofika. Within one year reli itakamilika na yale malengo ambayo rais alikuwa anayalengea ili Watanzania wapate manufaa, malengo yale yatafikiwa. Kwa hiyo nasema tena, mimi najivuna, I'm very proud of the president, kuwa na rais wa kujivunia. Hasa wenzetu walivyoniambia reli ilijengwa miaka 100 iliyopita, lakini ilijengwa na watumwa. Lakini leo baada ya miaka 100 Watanzania wanajenga reli yao wenyewe kwa nguvu zao.
Mrema ameongeza kuwa taifa limepata rais jasiri mara baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kuthubutu kutujengea reli hii ya kiwango cha kimataifa.
Huu mradi naweza kusema umeasisiwa na ujasiri wa rais wetu. Nakumbuka wakati wa kampeni tulithubutu kusema mbele za Watanzania kwamba mchagueni huyu rais ana ujasiri. Watu hawakuamini. Sasa ameanza hii kazi. Ni mpaka mtu uje hapa uone hii kazi inafanyika ndio utajua Magufuli ni nani. Lakini kwa watu wengi wamekuwa na tabia ya kupuuza, ya kudharau, ya kuona ezifu hakuna kinachoendelea.
Mtazamaji, katika hatua nyingine, mhandisi msaidizi wa mradi kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, Injinia Ayubu Mdachi ameelezea hatua ambayo ujenzi umefikia, ikiwemo zoezi la kuanza kuwekwa nguzo zitakazobeba umeme wa kuendeshea treni hiyo.
Mpaka sasa hivi progress ni nzuri na tuna hakika mradi utaenda kukamilika kwa wakati. Kuna kazi ambazo zinaendelea, kwa mfano kazi ya electrification, kazi ya kuweka umeme. Nguzo tayari zishawekwa, zile chuma ambazo zitakuja kushikilia ule umeme wenyewe tayari zimeshawekwa kuanzia kilomita 50 hadi kilomita 60. Kwa hiyo kimsingi mradi wetu unaendelea vizuri na tuna matumaini utakamilika na utaenda kuwasaidia Watanzania.
Mtazamaji, hadi sasa mradi huu umekwisha toa ajira zaidi ya 7,000, jambo ambalo linaakisi kauli ya serikali ya awamu ya 5 ya kuongeza ajira hapa nchini. Beni Mwanantala, TRC, Reli TV.